Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu na dada katika Yesu, ninakusalimu asubuhi hii ya leo ama siku nyingine ambayo Mungu ametupa fursa hii ya kuwa katika na ibada hii ya mafundisho ya Biblia katika kitabu cha Injili ya Yohana. Kumbuka tumekuwa katika msururu wa mafundisho tangu tulipoanza kitabu hiki cha Injili ya Yohana, na leo tuko katika sura ya 20. Wiki jana tulikuwa katika sura ya 19 wakati ambako tuliweza kuona kipito ambacho Yesu Kristo Bwana wako na Bwana wangu alichopitia kuelekea msalabani. Tulimuona Yesu Kristo akihukumiwa kifo hata kama hakuwa na hatia, na Pilato alitangaza mara tatu ya kwamba sikuona hatia yoyote kwa huyu mtu. Tuliweza kuona swala lake la kusulubishwa, tuliweza kuona mauti yake na kuzikwa kwake. Kibinadamu, Yesu Kristo kama hakufa kama vile ambavyo wakosoi wa Injili huwa wanasema, ni vigumu sana, kwa maana kibinadamu kipito ambacho alipitia, wale waliompitishia walihakikisha ya kwamba amekufa. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna ushahidi ya kwamba Yesu Kristo aliweza kufa pale msalabani. Siku hii ya leo somo letu ni ushahidi wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Na tutaenda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 31. Katika somo letu la siku hii ya leo tutaweza kuangalia ushahidi kwamba Yesu Kristo alifufuka. Wakosoi wa Injili huwa wanasema ya kwamba Yesu Kristo hakufufuka, lakini mtumishi wa Mungu ama Mtume Yohana anatupa baadhi ya kweli kuu zinazothibitisha ya kwamba ni kweli Yesu Kristo alifufuka. Na siku hii ya leo, ndugu na dada katika Yesu, jiunge nami tunapoziangalia zile kweli kuu kuhusiana na ufufuo wa Yesu Kristo. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, somo letu la kwanza, tunaona utambuzi wa kaburi ambalo halikuwa na maiti. Wakati Yesu Kristo alipoweza kuuawa na akazikwa, alizikwa kwa haraka sana, maana ulikuwa umekaribia wakati wa maandalizi ya Sabato, maana siku iliyofuata ilikuwa siku ya Sabato. Na kwa hivyo Wayahudi kulingana na desturi zao hawakuwa wanafanya kazi siku ya Sabato, kwa maana sheria zao na tamaduni zao zilikuwa zimekataza. Marko anatuambia ya kwamba Maria Magdalene pamoja na wanawake wengine walioambatana pamoja naye kama vile Maria mama yake Yakobo, waliweza kwenda kaburini asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma. Kusudi lao lilikuwa ni kwenda kuweza kuupaka mwili wa Yesu mafuta, maana hawakupata nafasi hiyo pale alipozikwa, maana maziko yake ilikuwa ya haraka ili kuhakikisha ya kwamba hawashikwi na wakati wa Sabato. Hili jambo ambalo lilikuwa linawasumbua sana walipotoka alfajiri na mapema kwenda kaburini, ni nani ambaye atawasaidia kuondoa jiwe kuu lililokuwa limewekwa pale katika lango la kuingia kaburini. Na kwa hivyo, kwa mshangao wao, walipofika pale kaburini walikuta kwamba kaburi jiwe lilikuwa limeondolewa, kaburi lilikuwa halina kitu na hakukuwa jambo la kuwazuia kuingia kaburini. Kama maneno mengine, wangeweza kuona kaburi likiwa wazi bila kitu. Biblia yasema ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Mstari wa kwanza na hadi mstari ule wa pili. Siku ya Sabato, baada ya Sabato, siku ya Sabato ilikuwa ni Jumamosi, na baada ya hapo siku iliyofuatia ilikuwa ni siku ya kwanza ya wiki, na siku hiyo ilikuja kujulikana kama siku ya Bwana. Siku hiyo ilikuwa ni Jumapili.
Hawa wakiwa wamevunjwa moyo kwa sababu ya mwili wa Yesu kutoweka, tunamuona Mariam akija kuambia wanafunzi hawa habari zake ambazo ama kuambia wanafunzi habari ambazo zilikuwa za kuvunja moyo sana, na ni kwamba Petero ama ni kwamba mwili wa Yesu umepotea ama mwili wa Yesu haujulikani mahala ulikuwa. Ndugu na dada katika Yesu, tunamuona Petero na Yohana wakiweza kwenda kaburini mbio ili kuweza kushuhudia mambo hayo. Ona Petero aliweza kupitwa na Yohana. Mwandishi ama Yohana akijitaja mahala pale kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, anazungumza kuhusu mwanafunzi yule aliyempendwa na Yesu, aliweza kupita mbio akampita Petero na akafika kaburini kabla ya Petero, akainama na akaangalia ndani ya kaburi, akaona vazi ama kitambaa kilichotumiwa kumfunga mwili wa Yesu Kristo kimewekwa mahala pale vizuri, lakini mwili wa Yesu haukuwa mahala pale, na kwa hivyo yeye hakudhubutu kuingia ndani. Petero alipofika, yeye aliingia ndani, akaona kitambaa kilichofunga mwili wa Yesu mahala pale, na pia akaweza kuona mavazi yaliyokuwa yamevalishwa Yesu Kristo yamepangwa vizuri sana na kuwekwa mahala pale. Ndugu na dada katika Yesu, jambo ambalo tuliona mahala pale ni kwamba mavazi haya yote mawili, lile lililokuwa limefunga mwili wa Yesu lilikuwa limewekwa pale kwenye kichwa chake, na pia mavazi mengine miguuni pake yamepangwa vizuri kuonyesha ya kwamba huu mwili haukuwa umeibiwa. Maana kama wezi wa makaburi wangekuwa wameuiba mwili wa Yesu, hawangeacha hata mavazi ambayo labda ni ya dhamana kubwa sana kuliko hata mwili mwenyewe. Yohana baadaye akaja akaingia ndani na akaweza kuona yale ambayo Petero alikuwa ameona, na hawakuweza kuelewa maandiko ilikuwa imesema ya kwamba Yesu Kristo ama Mesaya lazima angeweza kufufuka. Haya yote hawakuwa wakikumbuka, hata kama Yesu Kristo alikuwa amewaambia ya kwamba nikiuawa siku ya tatu nitaweza kufufuka. Funzo ambalo tuliona mahala hapa, ndugu na dada katika Yesu, ni kwamba wakati unapotimia wa Mungu kufanya jambo bila kujali mazingira jinsi yalivyo, ataweza kuyafanya, na hata mazingira huwa inakubali na inatii wakati wa Bwana ukifika wa kufanya jambo. Yesu Kristo alikaa kaburini hadi siku ya tatu. Baada ya hapo kaburi halingeweza kumweka mahala pale, maana wakati wake wa kufufuka ulikuwa umewadia. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona kwamba hata jiwe kuu lililokuwa pale kwenye lango la kaburi liliweza kuondoka, na mavazi yaliyokuwa yamefungwa nayo sana yalikuwa yameondoka na akawa huru. Haijalishi hali ambayo unapitia, ndugu na dada katika Yesu, ikiwa wakati wa Bwana umefika, kaburi ambalo limefungia matumaini yako halitaweza kuyafungia tena, na utasonga mbele kwa sababu wakati wa Bwana umefika. Jipe moyo ndugu na dada katika Yesu. Somo la pili tuliona mahala pale ni kwamba Kristo ajidhihirisha kwa Maria Magdalena, mstari ule wa 10 hadi 18. Petero na Yohana hawakuelewa kilichofanyika pale kaburini. Hawakuelewa maana ya kaburi kuwa wazi na bila kuwa na mwili wa Yesu. Na hawakukumbuka yale Yesu Kristo alikuwa amewaambia hapo awali kwamba ataenda Yerusalemu, atauawa na baada ya hapo atafufuka siku ya tatu. Bila kujua wafanye namna gani, wakiwa wamevunjika moyo wakaenda nyumbani. Lakini Maria Magdalene alibaki pale kaburini na akaanza kulia kwa sauti, na hii yadhihirisha uchungu aliokuwa nao, na akawa anainama tena kuangalia pale kaburini kama kweli ataweza kuona mwili wa Yesu. Na alipoinama, maandiko yasema akaona malaika wawili, mmoja amekaa mahala kichwa cha Yesu Kristo kilikuwa kimelala na mwingine mahala miguu yake ilikuwa, kumaanisha ya kwamba kaburi lile lilikuwa limelindwa sawa sawa. Baada ya hapo, Biblia yasema ya kwamba malaika wale wakamwonao wakamwambia, "Mama, unalilia nini?" Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Maandiko yasema ya kwamba alipopinduka aliweza kumuona Yesu amesimama mahala pale, lakini hakuweza kumtambua. Biblia yasema Yesu akamwambia, "Mama, unalia nini? Unamtafuta nani?"
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Mstari wa 15 hadi 16. Mara moja Mariam akamrukia Yesu Kristo kumkumbatia, na tunaona mahala pale hakuwa tayari kumwachilia. Yesu Kristo akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu uwaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mstari ule wa 17. Ndugu na dada katika Yesu, baada ya Mariam kuweza ama baada ya kumuona Kristo, Mariam Magdalena alifanyika kuwa mjumbe wa habari njema. Haya ndiyo matukio na ushahidi ambao tunauona mahala pale kuhusiana na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba labda unalia na kuomboleza kwamba matumaini yako yameisha kwa sababu ya kuzungukiwa na hali ngumu ambazo haziwezekani. Labda unalia na kusema ya kwamba matumaini yako yameisha. Siku hii ya leo, pinduka umuone Bwana Yesu. Maria Magdalene alipokuwa anainama na kuendelea kuangalia pale kaburini, aliendelea kulia na kuomboleza. Lakini punde tu alipopinduka na akamwona Yesu, alifanyika mjumbe wa habari njema. Na siku hii ya leo, ulimwengu umezingirwa na matukio magumu ambayo yanakaa hayawezekani. Na macho yetu tu inapoendelea kuangalia matukio yale magumu, tunakosa matumaini. Leo ujumbe ni kwamba pinduka, muangalie Bwana Yesu, na ukimuona Bwana Yesu utakuwa mjumbe wa habari njema. Maana Mariam alifikiria tumaini lililo kaburini, hakujua ya kwamba tumaini lake halikuwa kaburini, Yesu alikuwa amesimama nyuma yake. Ndugu na dada katika Yesu, somo letu la tatu tunaliona mahala pale ni kwamba Yesu ajidhihirisha kwa wanafunzi. Huu ni ushahidi wa tatu. Tumeona tayari ushahidi wa kwanza, kaburi lilikuwa wazi. Ushahidi wa pili, amejidhihirisha kwa Maria Magdalena. Ushahidi wa tatu ni kwamba anajidhihirisha kwa wanafunzi wale 10, mstari wa 19 hadi 23. Siku hiyo hiyo jioni, baada ya kumtokea Maria Magdalene, jioni hiyo aliwatokea wale wanafunzi 10 wakiwa mahala pamoja. Maana tayari hatumuoni Tomaso mahala pale, na Yuda alikuwa tayari ashaenda na kujiua. Walikuwa wamejifungia ndani ya nyumba, maana walijawa na hofu wasije wakashambuliwa na Wayahudi. Biblia yasema kwamba Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu, mahala ambako alikuwa amedungwa ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 19 hadi 22. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona mahala hapa Yesu Kristo amejidhihirisha kwa wanafunzi wake pia wale 10, maana wawili Yuda na Tomaso wako mahala pale. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba uoga ni adui mkubwa ambaye huwa anashusha imani yetu, hasa wakati ambako tumezingirwa na matukio ambayo hayawezekani ama mambo ambayo hayawezekani. Huwa ina uoga huu unatuzuia sisi kuweza kuendelea kwa sababu ya kujawa na uoga na mfadhaiko wa moyo. Yesu Kristo anakuambia leo, amani na iwe kwako, kwa sababu anashughulikia mambo yote ambayo yamekuzunguka. Yesu aliwakuta wanafunzi wakiwa wamejifungia kwa sababu ya hofu, akawaambia wapokee amani na wawe wajumbe wa habari njema. Siku hii ya leo tunaweza kosa kuona mambo mema yanayokuja na kuona tu yale ambayo yanakaa hayawezekani, lakini licha ya hayo yanayotisha, hebu pokea amani ya Yesu Kristo.
Ndugu na dada katika Yesu, somo letu la mwisho ni Kristo ajidhihirisha kwa wale wanafunzi 11, mstari wa 24 hadi 31. Toma hakuweza kuamini alipoambiwa na wanafunzi wale 10 kwamba Yesu Kristo aliyefufuka aliwatokea. Hata aliendelea kuambia ya kwamba asipomuona na aguze kiganja cha mkono wake, pia aweze kuguza bavu zake, hawezi amini. Na tunaona hapa kwamba Yesu Kristo baadaye, tunaona wiki moja baadaye, aliweza kuwatokea wale wakiwa 11 walikuwa wamejifungia ndani ya nyumba. Tomaso alikuweko mahala pale. Yesu akawatokea akasema, amani na iwe kwenu. Kisha akawaambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, wahali wale wasioona wakasadiki. Ndugu na dada katika Yesu, tunamuona Yesu Kristo hapa akiwatokea wale 11, Tomaso akiwemo miongoni mwao. Na Yesu Kristo alijua kwamba Tomaso hajaamini kwamba amefufuka, na alipokuja kwao alitaka Tomaso aweze kuamini, na akamwambia basi kama vile alivyokuwa amesema kwa maneno yake mwenyewe, nisipoguza mikono yake na ubavu wake siwezi amini. Yesu Kristo akamwambia, niko hapa, basi guza ili uamini. Lakini baada ya hapo akamwambia, waheri wale ambao huwa wanaamini hata kabla hawajaona. Ndugu na dada katika Yesu, funzo tunaliona mahala hapa ni kwamba tofauti yetu sisi waaminio na ulimwengu ni imani. Ulimwengu huwa unaamini mambo ukiona, na tunaona hapa kwamba sisi huwa tunaamini hata kabla hatujaona. Imani huwa inaamini hata kabla haijaona, maana inajua ya kwamba Mungu atafanya yale ambayo ameahidi ya kwamba atafanya. Ndugu na dada katika Yesu, usiwe kama Toma ambaye lazima aone ili aamini. Maandiko yatuambia ya kwamba heri yule ambaye huwa anaamini kabla hajaona. Na hiyo ndio tofauti yetu na ulimwengu, maana ulimwengu huwa unaona yale mambo ambayo yanaonekana, lakini sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo huwa tunaona hayo yanaonekana na hata hayo ambayo hayaonekani. Ni ombi langu ya kwamba ndugu na dada katika Yesu, ujumbe huu ama somo hili litaweza kutia motisha uweze kumwamini na kuamini yale ambayo hayaonekani na kuyaona. Pia ni nafasi nzuri sana ya kuweza kuwa na ushahidi kabisa kwamba Yesu Kristo Mwokozi wako aliweza kufufuka. Nitaomba pamoja nawe ndugu na dada katika Yesu, katika yote ambayo unaona ya kwamba hawezekani, Mungu akufungue macho na uone isiyoonekana kwa macho haya. Kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa fursa hii nzuri uliyotupa tuweze kuwa na nafasi ya kulisikiza neno lako. Naombea ndugu na dada ambaye anasikiza na kuona ujumbe huu mchana wa leo, ukaweza kutuondolea shaka zote. Fungua macho yetu ya kiroho tuone yale yasiyoonekana kwa macho ya wanadamu, ili Bwana tukuaminie mambo makubwa. Matumaini ambayo yameisha yafufuke, kwa sababu wakati wako umefika na hawezi endelea kukaa kaburini. Utukuzwe unapofanya watu wako mambo mema. Asante siku ya leo, naombea kila mmoja baraka na neema katika shughuli zetu zote za siku hii ya leo, na amani yako iwe pamoja nasi. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini, amen. Bwana akubariki sana ndugu na dada katika Yesu. Wiki ijayo tutaenda katika sura ya mwisho ya kitabu cha Injili ya Yohana, sura ya 21, na naamini ya kwamba ataweza kubarikiwa. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi wakati huu wote. Endelea kulike page yetu, endelea. Tushukuru sana kwa sababu ya comment zako, na pia tushukuru unaposhare, na neema ya Bwana iwe pamoja nawe hadi wakati ujao. Amani ya Yesu iwe na wewe. Amen.